Mwendelezo wa ligi kuu ya NBC unaendelea hivi leo kwa uwanja wa Uhuru kuwapokea wanalunyasi, lakini pia walima zabibu kutokea kule mkoani Dodoma. Leo wako dimbani Simba Sport dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mchezo wa raundi ya pili kwenye ligi ya NBC na tayari Dodoma Jiji mchezo wa kwanza alivuna alama 3, pamoja na klabu ya Simba mchezo wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar alivuna alama 3. Ni mchezo mwingine tena wa kwenda kutoa tathmini na taswira ya kile ambacho walikiandaa timu zote mbili kwenye ligi kuu ya NBC na vikosi ambavyo wanavyo hivi sasa. Tuwe tukauangazie ni mchezo wa namna gani, japo watu bado wanaijaji Simba kwamba inacheza mpira inapata matokeo, lakini kama hawaelewi mpira linalochezwa. Je, mpira Uturuki halijalipa bado au bado hawajaliona kwa wale ambao wanapenda mpira mzuri au wao wanataka nini? Tuzungumze na Salama Ngale, yeye tuambie kwa namna ambavyo ametazama Simba, mechi ambazo amecheza za kule Tanga, lakini mechi moja ya ligi na hii dhidi ya Dodoma Jiji. Salama, tunarejea kwenye ligi ya NBC na safari hii ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo wa kwanza waliibuka na ushindi wa alama 3. Leo unatazama mchezo wa namna gani kwa upande wao, na watu wakiwa wanazungumza mpira wa tofauti kwa Simba kama vile mpira uliopoza?
Mwanzo wa ligi ni mwanzo wa ligi, lakini pia walimu wengi wamefanya maboresho kwenye vikosi vyao, majina mengi mapya yameingia, wachezaji waliokuwepo msimu uliopita wanaendelea kutumika, lakini pia mabenchi mengi ya ufundi yamebadilika. Kwa hiyo energy bado ipo kwa timu nyingi, lakini muunganiko pengine ni miongoni mwa changamoto kubwa sana. Lakini kuna timu ambazo zina bahati mbaya, zimeanza tu msimu, wachezaji wao baadhi wamepata majeraha. Kwa mfano Yanga Skudu, nilisikia wenyewe wanamuita waziri wa raha, amepata hiyo changamoto ya majeraha, maana yake atamani kumuona zaidi akicheza. Kwa upande wa Simba, pattern ya Inonga pamoja na Che Malone Fondoh ile imeingia maji mechi ya pili tu, unaona hizo changamoto. Kwa hiyo ni msimu ni mechi ambayo ukizungumzia mechi ya Simba na Dodoma Jiji unazungumzia vitu vingi sana vya utofauti. Kitu cha kwanza, mabenchi ya ufundi na matokeo yao waliyopata msimu mechi zilizopita, lakini cha pili kwa wachezaji wenyewe na aina ya makosa ambayo walikuwa wanayafanya, lakini pia na muunganiko wao wa timu. Ukizungumzia Simba kwenye mechi tatu ambazo tumemuona anacheza, zile za Ngao ya Jamii na mechi ya ligi, unaona kwa namna fulani kuna vitu vilibadilika. Kwa mfano performance ya Che Malone Fondoh na Enoch Inonga iliwafanya Simba kuonekana kuwa na timu safu nzuri sana ya ulinzi, wachezaji ambao kwa wenyewe mmoja mmoja wana uwezo mkubwa sana. Baada ya Inonga kuumia, tumemuona Kennedy Juma akipata nafasi ya kwenda kucheza dhidi ya Che Malone Fondoh. Siku ya kwanza pattern yao ilifanya vizuri dhidi ya Yanga, lakini siku ya pili dhidi ya Mtibwa pattern yao ilivuja sana na makosa mengi sana yalifanyika. Maana yake ni kwamba hakukuwa na mawasiliano mazuri au muunganiko mzuri baina ya hawa walinzi. Ila badala yake mechi dhidi ya Yanga walikuwa wanacheza kwa pressure na kila mtu asifanye makosa binafsi. Lakini mechi ya pili hakukuwa na mtu ambaye aliweza kumkavia mwenzake makosa, kiasi ambacho Simba wakaruhusu magoli mengi, mawili ni mengi sana kwenye ligi, kwa sababu kuna siku itafika magoli yofunga na magoli yofungwa yanaweza yakaamua. Msimu uliopita Simba ameruhusu mabao 17. Ndio timu ambayo imeruhusu mabao mengi, mabao machache zaidi. Lakini msimu huu wameanza tu pap, mechi ya kwanza magoli mawili chapo wameruhusu, wamefunga magoli 4. Maana yake ni kwamba kwenye idadi ya magoli ya kufunga wameanza na vizuri, ila katika eneo la kujilinda wameanza na hiyo changamoto. Na miongoni mwa changamoto nyingine ilikuwa ni kwa Ali Salim, alifanya makosa mengi sana ambayo kama Mtibwa ongeza kuyatumia, basi ile mechi ingekuwa inazalisha magoli zaidi ya 6 ambayo tumeona yakifungwa. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la kwa wachezaji na kikosi kwa jumla wake, ni kwamba pattern imebadilika tena imebadilika kilazima. Lakini bado mwalimu na wachezaji wengine kina kazi, tunatamani kuwaona wakiwa wanapata nafasi ya kucheza katika hilo eneo. Kwa hiyo nategemea kuona mabadiliko yote katika hilo eneo, kwa sababu kile ambacho kilitokea msimu uliopita ama mechi iliyopita ama isibadilike kabisa. Lakini hata kwa Ali Salim, benchi tayari tumeona lina Ayubu Lakred, tumemuona kuna
Abel Hussein,
Hussein Abel, tumemuona na huyu Ali Salim. Ipo nafasi ya kuanza golikipa yote kati ya watatu, haswa kwa Hussein ambaye anaifahamu vizuri ligi ya Tanzania, anawafahamu vizuri pengine wachezaji wengi kwa sababu amecheza nao kwa akiwa na against, yani kwamba anacheza dhidi yao na vitu vingine. Kwa hiyo hilo ni kuhusiana na swala la kikosi. Hata kwenye eneo la kushambulia Simba, mwalimu anaonekana kupenda wachezaji ambao wanatazama zaidi lango. Lakini je, wachezaji wake waliokuwepo kwenye kikosi Wapo katika ile hali nzuri ya utimamu wa kimchezo au utimamu wa mwili kuelekea katika mchezo husika. Mtu kama Miquissone, tunazungumzia ni fomu yake bado anaitafuta. Muda mwingi ameonekana kutumia kufanya mazoezi binafsi pengine kuliko kucheza mechi za kiushindani kuanzia msimu uliopita mpaka hivi tunavyozungumza anajitafuta. Chama ni slow lakini but sure, yani ana uhakika anachokifanya. Una Saido Ntibazonkiza, una Kibu Dennis, una Willy Essomba Onana. Hao wote ni watu ambao wana kasi. Lakini bado una kina Aubin Kramo ambao hatujaona wakicheza. Kwa hiyo kwenye squad selection kwa mwalimu wa Simba kwenye mbinu zake ana changamoto kubwa sana ya kuchagua mchezaji na mchezaji ampe hiyo nafasi. Wachezaji ni wengi wana cha kawaida kwa maana kutumia nguvu, lakini kuna wakati wanatakiwa kutumia nguvu na kasi yao kwenda kushambulia. Hapa unakuja kuangalia eneo la katikati kina Mtenje Albano, unakuja kumgusa Salmin Idioza, na ni wachezaji ambao wakiamua kufanya kazi wanaifanya kweli kweli. Eneo la mbele kina Emmanuel Martin, lakini unao kina Hassan Matalema wanategemea kuona kasi yao ikiwa juu zaidi kwa ajili ya kwenda kutengeneza mazingira ya ufanisi zaidi. Kwa hiyo changamoto ni kwamba wanacheza na timu dhidi ya timu ambayo ilishinda kwa performance nzuri mechi iliyopita dhidi ya Coast, lakini wachezaji wao wanaonekana wapo katika ule wakati mzuri kwamba wako fresh, ligi ndio kwanza imeanza, dhidi ya timu ambayo imecheza tayari mechi 4 ambazo ni za ushindani za joto la hali ya juu, lakini kuna vitu ambavyo haviko sawa sawa. Kwa hiyo hapa lazima urudi na kutafakari kwamba kwenye chumba cha kubadilisha nguo mwalimu anakuja na mpango mkakati wa aina gani, kwa sababu Simba mchezaji mmoja mmoja ana uwezo. As a team kidogo muunganiko unaendelea kutafutwa, lakini mchezaji mmoja akiamua kufanya kazi yake kwa uweledi, maana Simba wana nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri licha kwamba hawana muunganiko mzuri. Hata kwa Dodoma ni timu ambayo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja hawezi ingia kwenye kikosi cha Simba, lakini as a team wanafanya kazi nzuri zaidi.
Kwa ukiutazama mchezo ni mchezo mgumu kwa siku ya leo kwa vikosi vya timu zote mbili, lakini Robertinho kuwa mgumu kufanya maamuzi pia kwa watu ambao wanasalia kwenye benchi.
Ni mchezo mgumu, lakini kwa Robertinho ni mgumu zaidi. Unajua Simba ni miongoni mwa timu ambazo hapa Tanzania ikiwa inacheza wao wanataka vitu viwili. Hivi ndio vitu vya muhimu. Kwanza, timu icheze vizuri, alafu pili ushinde. Yaani umepiga mpira mwingi, funga goli moja, watu wa Simba watakuelewa. Lakini unafunga magoli matatu kwenye mechi alafu unapiga mpira gibi, Simba huwa hawaelewi.
Hawaelewi. Mpira mwingi hata goli moja bora tumeshinda.
Yaani wewe piga mpira mwingi, piga pasi nyingi, yaani makolokolo yawe mengi uwanjani, funga goli moja, watu wanakwambia sisi tunapiga mpira mwingi sana, lakini goli ni moja. Sawa, alama tatu tumepata, lakini umefunga magoli manne alafu mpira unapiga mpira kiporo. Haya mzee wangu, lazima doto la jiwe ikukute. Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi kwenye ligi mechi gani imekusurprise sana?
Coast dhidi ya Dodoma, moja ya mechi bora sana kwangu mimi. Watu walikimbia sana, energy, yani wachezaji walijituma sana. Ilikuwa ni moja ya mechi nzuri kusema kweli.
Ile ya Azam, mechi ya Azam ndo wanaongoza ligi sasa hivi na hat-trick.
Azam Kitayosce hajanistua kwa sababu Azam kama vile waliamua kupanga koni uwanjani kutokana na changamoto ambazo Kitayosce walikuwa nazo.
Ni kama Fei alikuwa anafunga afu hata kama magoli yapo au hayapo, anafunga na anarudi.
Na wale Kitayosce walichelewa kuanguka.
Walichelewa. Nikushukuru sana.
Asante.